Ni wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya amani yaliyowakutanisha waandishi wa habari, asasi za kiraia na masheha katika mradi wa Jenga Amani yanayolenga kuifanya jamii kuendelea na kutunza amani kwa njia yoyote ile ili kulifanya taifa kuendelea na kuwa na amani wakati wote. Mkuu wa wilaya ya Mjini anasema mafunzo hayo yamekuja wakati mwafaka, kwani yanakwenda sambamba na uamuzi wa kikatiba uliofanywa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, akilenga mshikamano na kulinda amani iliyopo.
Na tunapofanya kazi hizi za kutatua migogoro nje ya mahakama, tunaisaidia mahakama kufikia yale malengo yake. Sasa mahakama ni chombo ambacho tena mkishakuwa mshafika pahala hamjakubaliana, hakuna muafaka baina yenu, ndiyo mahakama inakwenda kutafuta interest ya justice ilipo.
Pamoja na hayo, anasisitiza wanajamii kumaliza migogoro yao nje ya mahakama, sambamba na kuyataka makundi yanayohusishwa na mafunzo haya kusaidia ili kuepusha mizozo inayopelekea kuharibu mustakabali wa amani nchini.
Mkisikia kwamba kuna kesi tunashindwa, si kwa sababu tunashindwa kwa sababu matukio hayakutokea, lakini kuna mambo ndani ya jamii ni mazito zaidi ambayo sasa sisi kwa ujumla wetu tunatakiwa tuyatafakari na kuona nini cha kufanya.
Jamila Masudi ni kaimu mkurugenzi kituo cha huduma za sheria hapa Zanzibar, ambaye pia ni mratibu wa mradi huu. Anataja tathmini ya mradi huu huku akitaka jamii kutumia nafasi zao kulinda amani iliyopo.
Lakini vile vile na gharama kuirudisha amani tuliokuwa nayo. Kwa hiyo kadri tunapokwenda tujaribu kuepuka migogoro, lakini vile vile tujaribu kusuluhishana kwa migogoro iliyokuwa midogo inayotukabili katika jamii yetu.
Bila shaka amani ni kila kitu katika ujenzi wa taifa lolote duniani, na hapa baadhi ya waliopatiwa mafunzo haya wanaelezea faida walizozipata na namna watakavyokwenda kuyatumia mafunzo hayo waliopatiwa hapa.
Lakini sasa elimu hii kila wakati sheha akiwa chini ya wananchi na kutoa elimu ambayo anaipata ngazi za juu, migogoro hii itaondoka kwa kiasi kikubwa kupitia kwa hao hao masheha ambao wanatajwa hivyo.
Inapotokea masuala kama haya, pia na wahariri wanatakiwa pia wajengewe uwezo jinsi gani ya kuziandika zile story, na mwisho wa siku habari ikaja ikatoka pasi na kuto kuharibu ushahidi.
Mafunzo ya mradi huu wa Jenga Amani Yetu unaendeshwa na kusimamiwa na Kituo cha Huduma za Sheria hapa Zanzibar chini ya ufadhili wa Search for Common Ground.